Ndio tumepata tangu asubuhi, hata chakula lunch, chai tu kunywa. Ndio tumefika hivi tumepata sasa. Kutusaidia, mkuje tu karibu mtusaidie. Juu kuna watu wengi wanataka mbolea lakini hawana fare. Sasa mkuje karibu kama uko Bisunu, tutakuwa mmetusaidia. Bisunu heri ya Busihe. Na wakaribisha huko.
Ile kitu inatuumiza kidogo ni far. Yaani ni pale tunatoa hii mbolea ni mbali sana. Sababu kutoka huko Sirisia kuja mpaka hapa tunatumia transport karibu 1000 kwenda mbele. Sasa hii mbolea wangetusaidia tu, wangeenda mpaka kwa sub county. At least ingekuwa mzuri, lakini kukuja mpaka kwa county huku kweli ni mbali. Tena watu ni wengi. Ukikuja asubuhi mpaka saa hizi wenye tulikuja saa 12 mpaka saa hizi ndio tunapata mbolea inaelekea saa 9. Sasa na watu wenye wamekuja saa 6 nadhani maybe mpaka kesho ndio wapata hii mbolea. Sasa hii mbolea wenye wanaweza tusaidia kweli ni 25 kwa mfuko plus transaction inakuja karibu 2600. Lakini kutoka kuongeza transport, sababu kutoka hapo mpaka pale naenda huko ukiweka transport, hii mbolea ni kama umeinunua karibu 3000 na kitu.
Lakini sasa kuna cartels ambao wako kwa wingi, wanakuja wanachukua mbolea kwa wingi mpaka unapata watu wengine wanakosa kuifikia kwa haraka. Wale wa middlemen ambao wanachukua mbolea kwenda kuuzia raia hapo chini, yani kama brokers, let me use the right word, brokers. Wanakuja wanabeba mbolea kwa wingi, unapata mkulima wa kawaida kitambo ufikie mbolea inakuwa ni balaa.
Mimi nimekuja hapa kama mkulima kuchukua mbolea hapa Cereal. Naona wakulima wengi, laini imejaa, laini wakulima wengi wamekuja kuchukua mbolea ya kunyunyizia ikiwa ni urea na CN. Nimetoka maeneo ya Mechimeru. Ningependa kushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea hii mbolea ya bei nafuu.
Sasa katika usafiri wa mbolea, kubeba mbolea kutoka Cereal Board kutoka sasa kuna wakulima wengine wanatoka huko Bisunu, wanatoka Sirisia, wanatoka Mount Elgon, wanakuja hapa Cereal Board. Usafiri, naomba serikali kuangalia tu mabarabara, kulima mabarabara na bure, mimi sijaona tatizo lolote.